Jumapili tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa 6 2019. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumapili, gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Mwakalebela asema Ajib hatumuelewi, Amissi Tambwe atulizwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwadui FC chupu chupu ni baada ya kushinda magoli 2-1 dhidi ya Geita Gold na kubakia ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine katika gazeti nasema Zamalek yaichokoza Simba. Kuna nini tena? Basi ndio gazeti lako hili la Mzalendo uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mkurugenzi Chelsea aibuka kwa Hazard. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Kagera Sugar Mwadui zabaki ligi kuu bara. Samatta asema hakuna kulala Misri. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Majaliwa kufungua UMISETA kesho. Habari nyingine katika gazeti nasema DJ Khaled afanya fujo kisa billboard. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Dr. Mwakyembe afagilia Akhwari Marathon. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Tuchana gazeti hili, gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera kuamua hatima ya Yanga Kagame, na Hazard asema kuondoka Chelsea uamuzi mgumu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Habari nyingine nasema Raptors wakaribia kuandika historia ya NBA. Yaani gazeti la Mtanzania. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenye likipambwa na habari kubwa inasema ndoto za Pamba Geita zilivyozimwa ligi kuu ni baada ya kukubali vipigo kutoka kwa wakongwe wa ligi kuu Tanzania bara na kubakia ligi daraja la kwanza. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwakyembe ahidi makumbusho ya michezo. Guardiola kubakia Man City na PSG yajitosa kwa De Ligt kuwania saini ya De Ligt. Sasa hapo basi gazeti la Mwananchi Jumapili. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Zahera aongeza nguvu sajili CAF. Azam siwachukulie poa. Sali Juve kusikilizia kuanzia kesho. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema surprise ya Simba yatikisa Mazembe. Hapa kuna katika hii surprise hapa kuna yupo beki ya Niki. Basi kama anatoa Msimbazi itakuwa ni heri, kwa sababu ni bonge la beki wa kimataifa ambaye ana uzoefu mkubwa kabisa na anaweza kusaidia sana Simba. Habari nyingine katika gazeti nasema Ben Pol asema mimi sio Mario kwa Anerisa. Habari nyingine katika gazeti nasema Okra asema sina bifu na Simba, winga mpya Yanga ni kama chumvi. So habari zote hizi katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pep awapa matumaini ya UEFA mashabiki Man City. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Rais Kafu aachiwa Ufaransa. Na upande wa mwisho wa gazeti la Dimba unapambana na habari kubwa inasema jipe moyo, Guardiola awapa matumaini ya UEFA mashabiki Man City. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema kumekucha, nyota Yanga amtikisa Aussems, Ajib abadili gia angani. Na habari nyingine nasema hawa wakitua Simba mmekwisha. Ni kina nani hao? Basi ndio gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kuwafahamu kwa undani hao ambao wanatakiwa kutoa Msimbazi, na wakitua tu basi hao maadui wa Simba wamekwisha. Habari nyingine nasema huyo Messi anaabudiwa kila kona. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems Zahera ubabe mtupu. Na habari nyingine nasema Simba mpo, Simba mpo, Kagera haijashuka. Na habari nyingine katika gazeti nasema Euro finali leo Jumapili ni Ureno versus Uholanzi kuanzia mishale ya saa 3:45 usiku. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wake wa mwisho tunapambwa na habari kubwa inasema bye bye Hazard awaandikia barua Chelsea akiwaaga. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Zidane sasa amfungia kazi Pogba akaungane na Hazard Madrid. Hiyo gazeti la Mwanaspoti ndio linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 9 mwezi wa 6 2019. Kabla tujaondoka, basi tuangalie katuni moja tu iliyopo ndani ya gazeti la Dimba ambayo ni katuni ya kijiwe chetu. Hapa bwana kuna mwana Yanga amekaa, katuni ya mwana Yanga hapa akiwa amekaa chini akiwa anafikiria, anasema Dadeki msimu ujao hata akicheza na mimi namshangilia yeye. Ni yale matokeo ya Dar es Salaam Young Africans kushangilia kila mgeni anayepambana na Simba kimataifa. Sasa katika katuni hii yupo hapa jamaa amekaa akionekana kwamba yeye ni mwana Yanga, anasema Dadeki msimu ujao hata akicheza na mimi namshangilia yeye. Haya basi, katuni hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 9 mwezi wa 6 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumapili njema.